Ukisikia zali la mental ndio hili sasa limemtokea huyu mchizi wetu mmoja anaitwa Isio. Huyu mshikaji ni dereva wa taksi mtandao. Kuna siku moja wakati ambapo yupo kwenye mishe zake akapata mteja mmoja hivi, bonge moja la pisi. Baada ya kurequest akampandisha kwenye gari yake. Baada ya kupanda, mchizi muda wote macho tu anamkodolea mtoto wa kike kwenye kioo cha ndani ya gari. Mtoto wa kike akamwona akamwambia, mbona unanitazama sana? Unahisi nimelewa? Mimi sijalewa, na kukuhakikishia kuwa sijalewa, hizi ni mbili na hizi ni tatu na hizi pia ni tano. Kwa hiyo najielewa, sijalewa. Mchizi akawa anamkodolea macho tu mtoto wa kike. Mchumba akaendelea kuongea akamwambia, sema wewe ni handsome sana. Mshikaji akashangaa, handsome tena? Akamwambia, sikiliza, unanitaka? Msichana akamwambia mchizi. Mchizi hajaamini hiyo kauli. Demu akamwambia, simamisha gari nikupe utamu. Mchizi hajaamini, kama unataka minyosho stopisha gari. Mchizi akakaza akasema siwezi. Mtoto wa kike akamwambia, kama uwezi hiyo ni wewe. Lakini mchizi baadaye akasema zali kama hili siwezi kabisa kuliacha, kuokota dodo chini ya mbuyu hii inatokeaga mara chache sana. Akamwambia anastopisha gari. Demu akamwambia ni wewe tu. Mchizi akastopisha gari, akashuka kwenye gari, akaingia siti ya nyuma. Baada ya kuingia, mtoto wa kike akamwambia kaa chini nikupe utamu hapo. Kilichoendelea ni minyoosho tu, minyooshano. Sasa huyu dada anaitwa Belima. Huyu ni mchakalikaji tu, ni dada ambaye anauza utamu, yani mwili wake ndio kitega uchumi. Kesho asubuhi ikabidi amhadisie rafiki yake kilichotokea. Rafiki yake alimsema sana, alimwambia unalala na mwanaume kwa siku ya kwanza ambaye haumfahamu. Msichana akamwambia mimi mwenyewe ilinitokea tu, sijajua hata ni nini, lakini mwanaume yenyewe ni mzuri kweli kweli, nilishindwa kujizuia. Rafiki yake alimsema, lakini siku iliisha hivyo. Upande wa pili, mchizi naye ambaye ni dereva taxi akawa anamhadisia rafiki yake. Rafiki yake akamsema sana, akamwambia unatembea na mwanamke kwa mara ya kwanza bila kujua ni nani. Mchizi akasema mimi mwenyewe nilishindwa kujizuia, lakini ule msichana ni fresh sana, haonekani kama muuni muuni. Mshikaji akamwambia inawezekana ushapata magonjwa. Mchizi akashtuka, magonjwa tena? Mbona unanitisha? Lakini mwisho wa siku hakuwa na namna, akasema mimi yule msichana nimempenda tu. Sasa kesho yake dereva taxi Isio aliamua kumpigia simu mtoto wa kike Belima. Baada ya kumpigia Belima akauliza we ni nani? Akajitambulisha mchizi. Ha, namba yangu umeitoa wapi? Akamwambia mimi nimeisave, umesahau mimi nafanya biashara ya taksi mtandao. Akamwambia sawa, ulikuwa na shida gani? Akamwambia nilikuwa nakusalimia tu. Belima akasema sawa, nashukuru kwa kunisalimia. Alafu mchizi dereva taxi akasema tena, naomba basi tupate nafasi ya kuongea mimi na wewe, tupate hata dina siku moja. Msichana akakataa tena kwa kusisitiza kabisa, hapana hapana, yani ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Mchizi hakuamini hilo jibu. Alafu demu akakata simu. Baada ya kukata simu, demu akawa amemaindi kupigiwa na mchizi, yani kama vile hajapenda. Mchizi naye akashangaa, mbona demu kama amenikatia simu hivi kwa dharau, lakini baadaye akajipa moyo, inawezekana anaona aibu kwa kile ambacho kilitokea mara ya mwisho. Mchizi bila kujua kwamba mtoto wa kike alimbarikia tu siku ile. Mtoto wa kike anauza utamu, yeye alipata bure, ni bahati tu. Basi baadaye akawa anacheza draft na rafiki yake, lakini mawazo yakawa yako pale kabisa. Mara akaropoka, mtu namtumia message, nampigia, hapokei simu wala ajibu SMS zangu, mambo gani? Mchizi wake akamuuliza, ni mtu gani huyu ajibu SMS zako? Mchizi akamwambia yule msichana ambaye siku ile nilimkodishia taksi yangu alafu tukanyoshana kwenye gari. Mchizi akalalamika rafiki yake, ni vipi unamtafuta msichana ambaye ni rahisi, msichana ambaye anaonekana ni muuni? Mchizi akamwambia yule sio muuni bwana, ni kama ilitokea tu mimi na yeye kama vile tuliendana. Mchizi akamwambia mliendana vipi? Mtu mwepesi siku moja hiyo hiyo mmekutana siku hiyo hiyo anakupa utamu bila hata kumuomba. Mchizi akamwambia sikiliza, tulikuwa tuna chemistry, mimi na yeye tumeendana, na kipindi tunafanya kila mtu alienjoy, naona kuna kitu fulani hivi. Mchizi akamwambia sikiliza, acha ubwege wewe, hebu tuendelee kucheza drafti. Siku ikaisha hivyo. Sasa huyu Isio ana rafiki yake wa kike anaitwa Simi. Huyu Simi amesoma na ana kazi yake vizuri kabisa, lakini anampenda sana Isio, ila hajawahi kumwambia kama anampenda, na mchizi naye hajui. Sasa anachokifanya msichana ni kama kuonyesha kwamba mimi nakupenda. Yani sometimes anakuja nyumbani kwa mchizi, anajifanya ana kazi nyingi, anafanya kazi kwa mchizi hapo hapo, analala hapo hapo, na pia kazi wala hazifanyii sebleni, yani kazi anazifanyia chumbani kwa mchizi. Lakini mchizi anashindwa kabisa kujiongeza. Mtoto wa kike anaonyesha green light, mchizi ana macho kabisa, ni kipofu. Hili zali kama lingetokea kwa mchizi wa Bongo, if you don't get it, forget about it. Huku upande wa pili Belima Hamwazi mchizi kabisa, yuko bize na maisha yake, anakula tu vichwa, anaingia huyu anatoka huyu. Lakini mchizi upande wa pili stress kibao, uvumilivu ukamshinda, ikabidi amtafute mtoto wa kike. Kumbuka mara ya mwisho alimshusha, kwa anajua eneo ambalo alimshusha, akatia maguu nyumbani kwa Belima. Rafiki yake na Belima ile anatoka, anafika mlangoni, anakutana na handsome boy kasimama mlangoni, anamuulizia Belima, akamwita Belima, una mgeni huku. Belima akanyanyuka akaenda zake kumtazama huyo mgeni. Kufika pale anakutana na mchizi ameshika pizza huku ameshika kipaseli kingine zawadi, akashangaa kwa sekunde kadhaa pale, lakini baadaye ikabidi amkaribishe ndani. Akamwambia, ehe, ulikuwa unasemaje? Mchizi akasema, nimekutumia SMS WhatsApp umesoma lakini hujanijibu. Demu akamwambia, nimeiona. Ulikuwa unasemaje? Akasema, unajua mimi kile kilichotokea mara ya mwisho sijakisahau kabisa. Mtoto kike akamwambia, umemaanisha nini? Akasema, nimemaanisha kwamba hisia ambazo mimi ninazo nina imani na wewe unazo hizo hizo. Akamwambia, sikiliza wewe, mimi sijawahi kupenda na sipendi kabisa. Mimi najiuza, nauza utamu. Yaani aliamua kusema clear kabisa. Mchizi hajaamini hayo maneno, akashangaa. Baadaye rafiki yake Belima alivyorudi akamuuliza, yule handsome boy alikuwa nani yule? Akamwambia yule alikuwa yule mchizi ambaye dereva taxi tulionyoshana siku ile kwenye gari usiku. Rafiki yake akamwambia, amefuata nini sasa hapa? Akamwambia ati kaja kuniambia ananipenda, yani mimi na mapenzi wapi na wapi. Walicheka sana pale. Akamwambia lakini mvulana mzuri tunaweza kumkubalia. Akasema mimi na mapenzi wapi na wapi, alipe pesa nimpe penzi, mimi sina muda kabisa wa kupendana. Sasa huku upande wa pili kwa Isio, naye alikuwa anamsimulia rafiki yake, bwana, nimeenda kwa yule mtoto wa kike nilokutana naye usiku siku ile, amenijibu majibu ya ajabu sana. Rafiki yake akawa anamwambia, amekujibuje? Eti ananiambia yeye anajiuza. Rafiki yake akamwambia inawezekana, inawezekana, haiwezekani mwanamke ukutane naye kwa mara ya kwanza afu akupe utamu mkanyoshana, afu vile vile umemkuta usiku wa manane anatoka klabu. Rafiki yake akamwambia sikiliza, club ni vitu vya kawaida sasa hivi. Alafu yule kaniambia kuwa anajiuza ili mradi tu nikae naye mbali. Ni mtu gani ambaye anajiuza akwambie ukweli? Rafiki akamwambia sikiliza, kubaliana na ukweli, yule inawezekana anajiuza kweli, achana naye. Lakini mchizi akamwambia mimi nimempenda yule msichana, nataka awe mpenzi wangu. Mshikaji wake hajaamini, kakoroma sana, lakini mwisho wa siku maisha yakasonga. Sasa Isio akawa hawezi kabisa kumsahau mtoto wa kike. Sometimes yuko mwenyewe, lakini anamuona kama vile mtoto wa kike anakuja kwa mapozi kabisa. Alafu baadaye anagundua alikuwa ni mawazo tu. Nyumbani sometimes anapika, lakini mpaka anaunguza anakuja kushtuliwa na yule msichana ambaye anampenda yeye bila kufahamu. Akawa anamuuliza, una shida gani sasa hivi? Mara nyingi nakuona uko kama unawazawaza. Mchizi akamwambia, da, mimi niko sawa tu, sina shida. Maisha yakawa yanaenda vibaya kwa mchizi. Lakini kwa kuwa akawa anampenda yule msichana, akataka kujaribu tena nafasi yake, kwenda kujaribu zari. Akachukua tena zawadi, afu akaenda kumfuata mtoto wa kike Belima nyumbani kwake. Ile anapandisha ngazi tu, Belima naye alikuwa anatoka ndani kwake, wakakutana. Akamwambia, he, umefuata nini hapa? Akamwambia, nimekuletea zawadi, pia nimekuja kukuomba tutoke out kidogo tukaongee. Mtoto wa kike akamwambia, wewe uko sawa kweli? Wewe una akili timamu kweli? Ni mara ngapi nilikwambia mimi sipendi haya maua maua, mambo gani haya? Mwisho wa siku akampisha pale, akaondoka zake. Mchizi akawa anamkimbilia huku anamwambia, lakini mimi nakupenda, nakupenda kweli. Mtoto wa kike ikabidi asimame kwanza. Belima akacheka sana. Baada ya kumaliza akamwambia, unanipenda mimi? Mimi? Akachungulia kwanza nyuma kama vile anamkejeli mchizi kwamba kuna mtu mwingine labda anaongea naye. Akamwambia, mimi umenipenda mimi? Sikiliza, mimi sipendeki, ila nimekuelewa sasa hivi, wewe umenogewa. Akachukua kwanza lile ua, alafu akamsogelea akamwambia, mimi nimejua tu lazima utanogewa na utamu. Sasa sikiliza, mimi najua unachokitaka. Natoka hapa naenda kubadilisha nguo, alafu tunaenda zetu hotel, naenda kukupa. Lakini kumbuka unanunua, na mimi nikukumbushe tu, mimi sio wa bei rahisi, mimi wa bei ghali. Alafu akawa anatoka zake anapandisha kwenye ngazi kama vile akabadilisha nguo. Mchizi akamfuata akamwambia, mimi sio hivyo, mimi sitaki kununua, mimi nakutaka, nimekupenda kweli Belima, nataka uwe mpenzi wangu. Nimejitahidi kukutoa akilini mwangu, lakini bado tu naona nakupenda kweli, kwa hiyo nakuhitaji, nakuhitaji hivyo hivyo. Msichana akawa anajifanya kama vile maneno yamemgusa kwa kumkejeli, akafanya kama anadondoka kwenye ukuta hivi, oh jamani, yameniingia. Alivyomaliza kumkejeli akampa ua lake na vikolokolo vyake vingine, afu akamwambia usirudi nyumbani kwangu, ondoka. Akapandisha juu kwa hasira, akaondoka zake ndani. Mchizi akawa amebaki pale, haelewi kinachotokea. Toa hela wewe, maua akampelekee nyuki.
Sasa bwana, kumbe siku ile kipindi wananyooshana walikubaliana mchizi apige mpira nje. Kumbe mchizi bwana akapiga mpira ndani, kwa ngoma ikanasa. Mtoto wa kike akajigundua na ujauzito. Na unavyojua watoto ambao miili yao ni vitega uchumi, ukishika tumbo na biashara ndio imeishia hapo. Kwa hiyo akawa amechanganyikiwa, mimi nitaishije, mishe zangu nitapigaje na ujauzito? Akamwambia rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, hiyo ni kama zari, wewe usitoe, lea, maisha mengine yasonge. Akamwambia mimi nalea, napataje hela kama nikiilea hii? Hii lazima niitoe. Sasa Belima alikuwa hana pesa kabisa, ikabidi amwambie rafiki yake, naomba uniazime pesa nikaitoe kwanza, maisha mengine yasonge, nitakulipa pesa yako. Mshikaji wake akamwambia, mimi hela napata wapi Belima? Unajua sina hata senti 5, nasubiria niende nikapige vichwa ndo nipate pesa. Sina pesa na leo najua kabisa ni katikati ya wiki hamna kazi mpaka weekend. Sasa msichana akawa anamwambia, mimi mpaka weekend nikae nayo tumboni hii inakuwaje? Msichana akamwambia, sasa sikiliza, we mpigie mchizi yule yule alokubandika, yule atakupa pesa ya wewe kutoa, hakuna shida. Msichana akauchukua huo ushauri, akaenda kumcheki mshikaji ili ampatie pesa ya kutoa ujauzito. Akachukua zake simu akamtwangia Isio. Sasa Isio wakati huo anapokea simu, yuko na mchizi wake. Baada ya kupokea tu kujua ni Belima, akaambiwa njoo tuongee. Mchizi akachanganyikiwa, hata elewi, akaondoka chap chap mpaka akataka kusahau kumpa funguo rafiki yake. Mwisho wa siku mchizi akamwambia nipe funguo hiyo, akampa rafiki yake funguo, afu ya spidi akaenda kwa kina Belima. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.